Tunashukuru kwa uwepo wetu siku ya leo, lakini pia THRDC ingependa kuwasilisha na kufikisha shukrani zetu kwenu, asasi za kiraia na wawakilishi wa mashirika mbalimbali mliopo hapa kwa ushiriki wenu kwenye mchakato mzima wa UPR. Lakini pia kwa namna ya kipekee tunawashukuru Wizara ya Katiba na Sheria na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora CHRAGG kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wameuonyesha kwetu kama asasi za kiraia, kama watetezi wa haki za binadamu katika mchakato mzima wa maandalizi ya ripoti yetu ya UPR, lakini mpaka tulipoiwasilisha kwenye ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu na baadaye yalipokubaliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yamesemwa mengi na mwenyekiti wa board LHRC, hasa tulikotoka, changamoto zilizopatikana, lakini pale ambapo tumefikia baada ya zile recommendations kuweza kukubaliwa, lakini zile ambazo zimewekwa kwenye uangalizi. Kwa kweli ni kazi kubwa ambayo imefanyika, na ukitaka kujua kwamba ni kazi kubwa imefanyika na wadau, lakini pia hata na kwa upande wa wizara na CHRAGG kwa ujumla, angalia mapendekezo ambayo yalikubaliwa mwanzo. Mwanzoni mwaka jana mwezi Novemba yalikubaliwa mapendekezo 107 tu. Sasa hivi ni zaidi ya 160 na kitu ambayo yamekubaliwa. Hiyo yenyewe inasema namna gani ambavyo sisi kama watetezi wa haki za binadamu, kama wawakilishi wa asasi za kiraia, ni kwa namna gani tumefanya kazi yetu ya kushawishi, lakini pia kufanya kazi kwa pamoja na serikali kuhakikisha kwamba mapendekezo haya yanakubaliwa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kufanya kutambua na kuyakubali mapendekezo yale. Nitakupa mfano. Wakati mapendekezo ya mwanzo yanakubaliwa, yapo mapendekezo ya msingi ambayo hayakukubaliwa. Kwa mfano, mapendekezo yanayohusu uhuru wa kujieleza, sheria zetu ambazo zinaongoza masuala ya media kwa maana ya vyombo vya habari, mwanzoni hayakukubaliwa. Yapo mengi ambayo hayakukubaliwa, lakini baada ya hapo tumeona serikali imekuja na kusema kwamba tutayatekeleza. Sasa kwa kuyatekeleza, kusema na kukubali kwamba yatatekelezwa haimaanishi kwamba kazi imeisha. Na hicho ndio kinachotufanya tuje hapa leo. Suala la serikali kuyakubali na utekelezaji wake ni vitu viwili tofauti, kwa sababu utekelezaji wa recommendations hizi ambazo zimekubaliwa unahitaji kazi zaidi kuliko yale ambayo kazi ile ambayo tuliifanya wakati tunaomba yakubaliwe. Bila mkakati wa pamoja wa asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, lakini pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini pia pamoja na serikali yenyewe kupitia wizara, na si wizara moja tu, kwenye utekelezaji wa mapendekezo haya tunasema UPR ni kitu ambacho kinapita kwenye wizara karibia zote. Utekelezaji wa mapendekezo haya ni wa wizara karibu zote, pamoja na sisi watetezi wa haki za binadamu au wadau wa haki za binadamu. Kwa hiyo utekelezaji wake unahitaji mipango mizuri, lakini pia unahitaji utekelezaji wa pamoja, mkakati wa utekelezaji wa pamoja kati yetu sisi kama asasi za kiraia, lakini pamoja na wizara ambazo zinahusika. Mchakato wa UPR huu ni mchakato wa miaka minne minne. Ni mchakato, ni mzunguko. Kutokana na ukweli kwamba huu ni mzunguko, mzunguko huo hauishi. Hatuna sehemu tutafika tutasema sasa tumemaliza. Ni mchakato ambao unaendelea, na kwa kuwa ni mchakato ambao unaendelea, Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunao wajibu sasa wa kutengeneza mpango kazi mzuri ambao tunaanza kutengeneza leo mpaka tutakapomaliza, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafanya follow up, tunafuatilia utekelezaji wa yale ambayo yamekubaliwa, lakini pia hata yale ambayo yamekataliwa, yapo ambayo tunaweza tukaendelea kushawishi yaweze kutekelezwa. Nitakupa mfano. Yapo mapendekezo ambayo yalikataliwa. Kuna wakati yalikataliwa, kwa mfano mapendekezo yanahusu haki za watoto. Kwa mfano suala la mtoto kuweza kurudi shule kwa wale ambao wamepata ujauzito shuleni. Lilikataliwa mwaka jana Septemba, lakini ukiangalia tayari serikali ilikuwa imeshaanza kutekeleza. Kwa hiyo Geneva lilikataliwa, lakini utekelezaji wake ulikuwa umeanza. Kwa mfano matamko ya serikali yalikuwa yameshatoka. Ndio hapo tukasema mbona tayari huku mmetoa mpaka miongozo ya namna gani tunaweza tukatekeleza hili, lakini jana limekataliwa. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi wa LHRC, mkurugenzi wa bodi, tunaipongeza serikali kwa kweli kwa kukubali kuchukua mapendekezo yetu. Wapo wale ambao walishiriki mkutano last time pale Seychelles kwa mfano, wakati tumefanya Seychelles Hotel pale Dar es Salaam, wale ambao walishiriki, tulikuwa na wizara pale, tukawaambia sababu ya kukataa ni nini? Wakatuambia baadhi ya haya tunakataa kwa sababu hii hii hii, lakini wakaonyesha ushirikiano, wakatuambia leteni mapendekezo. Tukaandika tena mapendekezo, na umuhimu wa mapendekezo ambayo tukaweza kuyatengeneza na kuyafikisha umeonekana kwa ongezeko lile la mapendekezo ambayo hivi sasa tunajivunia kwamba yamepita, lakini tunaomba sasa kwa pamoja tuweze kushirikiana kama asasi za kiraia kuweza kufuatilia kuhakikisha kwamba kweli mapendekezo haya yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo binafsi kwa niaba ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC tuwashukuru, tuwapongeze, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba yale ambayo yamewekwa yamekubaliwa na serikali, lakini pia yale ambayo kuna haja ya kuendelea kuyafuatilia yaweze kukubaliwa, tuweze kuendelea kufanya hivyo kwa pamoja, yaweze kukubaliwa, lakini pia utekelezaji wa haya ambayo yameshapita uweze kwenda vizuri, na pale ambapo tutakuja kuandika kwa mfano midterm report baada ya mwaka mmoja au miwili ijayo, tuseme kwamba kweli utekelezaji wake umeweza kuonekana. Basi mimi niwashukuru sana, asanteni sana na karibuni sana.